Magero. Magero, ongea. Eh, we camera. Hehe. Mimi hata sielewi anasema. Ama hapa kuna watu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Alikuja ili awachanganye akili.
Na vile tulikuwa tumemshika vizuri. Kai kai.
Uliona jinsi alivyotetea mtoto wake Sultana mdogo?
Eh, ndo kwa maana kuwa nataka tumchome. Kumbe alikuwa Aisha.
Ndiyo.
Kai kai kai. Hey, hey. Huyu ni nani? Si tulikuwa tu tumetulia hapa vizuri na cameraman. White man. Magero. My friend. Rafiki yangu. Oh, oh, mzuri sana. Oh. Moja. Ehe. Tatu. Ah. Mimi sikuelewi Magero, unajaribu kusema nini? Sijakuelewa. Cameraman, unaelewa kweli? Hey, hey. Oh, nitulie. Mimi sijasomea sign language. Sasa Ma, Magero unasema ni ati oh, nishakumbuka cameraman anasema wewe, mimi na yeye tuko kwa ground. Ama Magero unasema nini? Basi nimewacha. Oh, sio hivyo. Magero unajaribu kumean nini? Sikuelewi. Eh, two, three. Wo. Eh. Hey, hey, mimi hata sielewi sign language na cameraman, do you catch? Do you catch? You don't catch. Kwani wewe kuenda shule cameraman pia wewe? Lakini mimi sikusomea sign, sikusoma shule ya sign language. Sasa Magero, cameraman uko na bairo? Huna? Sijui utaniandikia kwa mkono ama? Oh, nawacha. Nikuja hapa. Eh. One. We. Magero, mimi sikuelewi. Mimi sijui unasema nini. Talk to me, rafiki yangu. So nakumbuka ulikuwa rafiki yangu wakati ulikuwa uhai. Magero. Magero, ongea. Eh, we camera. Hehe. Mimi hata sielewi anasema. Ama hapa kuna watu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Ama kuna mwenye amejificha hapa Magero? Eh? O, kuna mtu amejificha hapa? Cameraman, tuanze kazi. Shindwa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Nasikia kuna watu hapa. Shindwa.
Shindwa katika jina la Yesu. Magero mimi siwaoni. Shindwa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Hapa hakuna mtu. Kama unamuona mtu kweli? Nimewakemea, sioni Magero, sioni mtu mimi. Ama anawaona. Wacha nijaribu kumwaga maji. Mimi sielewi. Sasa tutasaidiaje Magero, cameraman? Mimi sielewi anasema nini. Labda tuandikie. Mimi sign language sielewi. Cameraman. Magero, mimi sikuelewi. Sijui unajaribu kumaanisha nini. Naomba tu Mtume Aziz kuja tu aniambie tu ni nini Magero anajaribu kusema. Naomba, natamani sana Mtume Aziz. Mtume Aziz, popote ulipo, tafadhali na kuomba ukuje unisaidie, maana sielewi chenye ambacho Magero anajaribu kuniambia. Sisi na cameraman hatuelewi chochote. Mtume Aziz kuja tu anisaidie juu sasa mimi sielewi. Sijui Magero anajaribu kusema nini. Magero, tunajua, najua walikufanyia kitendo kibaya. Na mimi I promise nitakusaidia. Nitakusaidia kufanya revenge. Oh, anasema revenge. Oh, so nimeongea mambo ya revenge. Amefanya hivi cameraman. Okay. So, hebu niambie. Hey, sasa mimi mwenyewe Raf na yeye anaumwa na kichwa, amelala, but najua natumai kila kitu kitakuwa sawa. Mimi hata sielewi nitaanzia wapi, nimalizie wapi. Lakini najua Mungu atania. Mungu tu asikie kilio changu. Mungu anielekeze tu. We? We, kamera, tufanye. Ah, ni anko. Ni anko. Karibu sana Mtume Aziz.
Isaka.
Ndio Mtume Aziz.
Magero.
Ndio.
Anataka umsaidie.
Ameniongelesha na sign language lakini sijashikanisha, lakini venye nimetaja tu jina revenge nikaona amekubaliana na mimi.
Ndio. Wakati wake ni chache sana huku.
Hey.
Inabidi umsaidie.
Ndio Mtume. Mtume, nina swali. Mbona uliamua kurudisha Magero ili aweze kufanya revenge?
Yeye ndivyo alikuwa anataka afanye revenge. Hakupenda namna alivyokufa. Ana uchungu sana. Unavyojua.
Ndiyo Mtume.
Yeye ndiye alikuwa anasaidia mamake.
Na yule ndugu yake mlemavu. Na saa zingine akiwaona anakuwa na uchungu sana na Sultana, ila tu hana nguvu za kumzidi Sultana.
Naelewa hiyo Mtume Aziz, na ni uchungu sana, bali tutajikakamua mimi na mwenzangu Raf tuweze kufanya revenge mpaka tuweze kumshika huyo Sultana. Mtume Aziz,
Itakuwa sawa.
Sawa Mtume Aziz. Na nilikuwa na swali lingine, niruhusu niweze kukuuliza hili swali.
Uliza.
Umepotea sana kwa muda chache, siku kadhaa zilizopita. Sasa hatuelewi Mtume, kwa kweli ulikuwa wapi?
Nilienda kusaidia watu walio na shida kwenye nchi zingine. Unavyojua, ni kuna kazi nyingi sana la kufanya, lakini nilikuwa nanyi, niliona vile Aisha mke wa Sultana aliwakujia kama siuendee.
Ndio. Ngoja Mtume Aziz, sielewi Aisha mke wake Sultana?
Ndiyo, aliwakujia jana kama siuendee.
Na si alikuja kama amevaa nguo mavazi nyeupe, tukadhani wewe ndio umemtuma.
Hapana, alikuja ili awachanganye akili.
Na vile tulikuwa tumemshika vizuri. Kai kai.
Uliona jinsi alivyotetea mtoto wake Sultana mdogo?
Ndio kwa maana kuwa nataka tumchome. Kumbe alikuwa Aisha.
Ndiyo.
Kai kai kai. Mama yangu. Nakumbuka tulikuwa tumemshika huyo kijana yake Sultana. Na wenye tuliamini
Hata aliondoka naye.
hey, akisema anaenda kumfungia ndio Sultana ajitokeze. Si tukajua ni kweli ameenda kumfungia Sultana ajitokeze kwa haraka tuweze kumuua.
Hapana,
Mama,
walienda kumpea nguvu, kwa sababu jana mlimshika na kumnyanyasa kwa sababu hakuwa na nguvu.
sasa Mtume Aziz, sasa kai.
Mnafaa muwe makini sana kwa kila kitu mnachokifanya
Kai.
na mfanye haraka ili Eric Asaidike.
Ndio Mtume Aziz, nakusikia. Na itabidi tumechangamka. Itabidi tumechangamka. Lakini Mtume Aziz,
Magero pia
ndio
anafaa apate revenge yake.
Na mbona hii muda yote Magero hawezi kuongea?
Hana hilo uwezo.
Magero, natumai unanisikia. Najua unanisikia. Najua mimi ndio nilifanya sauti yako ikapotea, nilikupea mapera. Lakini naomba unisamee, naomba unisamee kwa kila kitu ambayo nilikufanyia wakati ulikuwa uhai. Amenisamea we. Sasa inabidi tuchangamke. Mtume Aziz,
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa kukua na sisi. Pia nashukuru sana kwa kutuletea maji mengine. Nashukuru sana. Ila ningependa tu kuambia ombi moja. Tafadhali, katika hii vita naomba usituache.
Sitawaacha.
Kuwa na sisi.
Ila tu niko na kazi nyingi la kufanya.
Sawa Mtume Aziz, tunakusikia. Nashukuru sana, maombi yangu ndio yamefanya mpaka umefika hapa. Kilio changu imefanya umeweza kunisikia ukafika mahali hapa. Nataka nikushukuru kwa hilo Mtume Aziz. Na nitajitahidi bila kuwa na uoga wowote. Na sitarudi nyuma. Itabidi nimeenda mbele na kuweza kung'ang'ana na hawa watu. Lazima
Nitakuja.
Ndio Mtume Aziz.
Kuwasaidia.
Ndio Mtume Aziz.
Nikishamaliza kusaidia watu
Ndio Mtume Aziz.
ambao nawasaidia.
Ndio Mtume Aziz.
Na hata mimi unavyojua niko na makali sana na huyu sultana.
Sultana lazima tuweze kumweka chini. Mwanzo
Na hata sasa naona akona uoga sana kwa kuwa anajua niko na nguvu nyingi kumliko.
ndio Lazima tushinde hii vita, lazima tushinde. Lazima tushinde in the mighty name of Jesus. Najua tutashinda Mtume Aziz. Na kwanza mimi ndo nataka nimshike. Mimi ndo nitamnyonga.
Nakwambia
Ndio.
Kuwa makini kwa kila kitu unachokifanya.
Ndio Mtume Aziz.
Na uchunge kwa kuwa mtoto wa sultana pia atawakujia.
Ashindwe katika jina la Yesu. Anakuja hapa sasa. Hey, kana hapa ni kutoka mbio. Hey, hapa hatukai, hapa ni kutoka mbio venye nafaa. Sawa Mtume Aziz, tumekusikia. Mimi hata naomba juu mimi siwezi nikajua hiyo territory yao. Nataka nianze kufanya kazi saa hizi na sirudi nyuma na siogopi na sitoroki. Siwezi nikatoroka na siwezi na Mtume Aziz, na kupromise hata nini itokee sitoroki. Nitang'ang'ana nayo venye imekuja. Venye imekuja ndio nitang'ang'ana nayo. Asante sana Mtume Aziz. Unaweza
Endelea na msaidie Magero.
Tamsaidia, tamsaidia, tamsaidia. Magero alikuwa rafiki yangu sana sana wakati tulikuwa Maseno. Magero alikuwa rafiki yangu sana. Sasa Mtume ameenda, sasa tumebaki na Magero, mama yangu, mama yangu. Lakini Magero ako na sisi. Magero. So cameraman, nataka tuende hivi. Magero, show us the way please. The way. Cameraman, twende. Tushaonyeshwa njia, twende. Usibaki nyuma cameraman. Tumeambiwa njia iko hapa. Magero ametuonyesha njia, si ndio cameraman? Magero ametuonyesha njia. Sasa ni kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tazama tumefika mahali hapa. Baba, tuzidi kutuonyesha njia, zidi kutuonyesha njia katika jina la Yesu.